Aya Joni. Joni.
Poa.
Kuja basi.
Mbona kelele hivyo?
Umeona chombo hiyo?
Vipi?
Umeona chombo hiyo? Umeona? Ulisema mimi doposege.
Vipi?
Na hii wewe hivi unakula kwa macho.
Vipi?
Ulisema mimi sina swaga hiyo, umeona? Hebu muoneshe kwanza. Udadadeki.
Inahusiana nini? Sikiliza.
Eti mimi domo zege.
Sikiliza, ongea kilichokuleta.
Umeona mzigo huu?
Ongea kilichokuleta.
Umeona? Utakula kwa macho baba. Vipi?
Vipi mwanangu?
Mwanao tena mimi unaweza kuona mtoto kama mimi?
Hivi wewe unahisi kama isingekuwa madawa yako au ungeweza kupata mwanamke?
Eti ingekuwa madawa ningepata zigo hili. Ha? Hiki sio kigodoro bala.
Sikiza dada, nikwambie. Yaani wewe kinachokufanya mpaka sasa hivi uko na mzee wako kwa sababu ya midaa yake.
Mke wake na kalio moja kubwa mwingine dogo.
Ana skendo kibao na wanawake kibao.
Uko.
Akimdazi kiisha anatelekezwa.
Eti nimekupata kwa dawa mimi?
Dazi kisha anatelekezwa.
Na bado kutumia two stick za mishikaki.
Wanachekesha.
Ana utofauti gani ambao anatumia madawa?
Madawa.
Unapata wanawake kwa madawa.
Nimekupata kwa dawa?
Hana akili huyu. Mada ningebaki mimi hapa.
Wewe unamjua huyu?
Namjua na mimi niko naye.
Umekutana naye juzi tu, hujui tabia zake.
Miaka 5 niko naye kama hujui.
Wewe fara. Sikilizeni. Kama hamna cha maana kichwaleta naomba muondoke.
Baby, si ndio nakwambia mke wake kalio moja kubwa lingine dogo. Si ndio anatumia kigodoro na wewe mkataa.
Inakuhusu nini?
Alafu
Inakuhusu nini wewe? Naomba ondoke.
nakwambia mke wake anatumia kigodoro huku limejaa huku dogo.
Hey. Anakuwa mlemavu.
Tunaondoka, nimekuonesha tu.
Tuheshimiane.
Kuheshimia tukuheshimu.
Kama
Akikuheshimu mkeo inatosha.
atakaribi na mimi. Wewe una gundu.
Ola kala kwa macho.
Wewe isingekuwa mida.
Utanyoa.
Chizi.
La.
Para hilo kama nani jua linalowaka.
Utasema kama jimbo la Mbagala.
Mpuzi wewe. Sikiliza, kama siku hiyo na kitu ambacho kilichokuleta hapa, usikanyage hapa. Nitakachokuja kukufanya utakuja kujua mbwa wewe. Wewe usingepata mwanamke wewe.
No. Nyoko.
Na kuniharibia siku tu hapa watu wangu.
Mume wangu nakuona uko kwenye mapishi. Mna kiiva ndugu yangu. Halo. Shoga yangu vipi? Shoga yangu kama nilivyokufunda usiniangushe shoga yangu. Yaani huyo mwanaume mweke hapa shoga yangu.
Hodi hodi.
Yaani kama nilivyokufunda ndugu yangu shoga yangu.
Karibu.
Vipi sema?
Hapo.
Naona ndo unapika.
Unajua. Napika kidogo.
Mungu yupo hapa, wewe unapika vipi?
Hamna bwana. Ndio hivyo bwana, maisha kusaidiana.
Au vipi? Ah, mnapendana lakini mimi naona.
Ndio hivyo bwana, maisha kusaidiana, hayo jifunze mambo kama haya shemeji.
Ah, mimi hivi siwezi kabisa. Yaani mimi mke wangu ndio anaopika kila kitu, ndio anashughulika. Lakini mimi sijawahi kuingia hivi hivi. Ndio naviona leo hapa hivi.
Sasa inabidi jifunze, kuna siku atakukuta kama haya.
Au vipi?
Mimi nitambua hilo.
Basi haina shida na alafu mnaelekea sana, mnapendana sana.
Sana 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 sana.
Umlinde mdogo wangu.
Ah, hivyo jifunze vitu kama hivyo. Na wewe kuna siku moja yatakukuta kama utakuwa kama mimi.
Sawa sawa.
Yeah.
Ila mimi bwana nipika hivi.
Eh.
Ah, hapana. Mimi mke wangu yani mimi ndio anashughulika yeye mwenyewe. Mimi siwezi kupika hivi.
Kwa nini? Nataka kumsaidia mkeo.
Wakati mimi nimeoa. Nimeoa nini sasa?
Unajua nikwambie kitu shemeji. Maisha yanabadilika. Maisha yanabadilika, lakini kweli.
Ndio.
Kwa hiyo muda mwingine unaweza kukuta mambo kama haya unamsaidia mkeo.
Sawa. Haya, vipi nawe?
Safi ndugu yangu, vipi?
Salama.
Mnaendeleaje?
Nashukuru Mungu. Sasa hivi wewe umesusa, umesusa, umesusa kabisa.
Yaani kidogo hapa katikati nilikuwa nimebanwa tu, si unajua tena nilikuwa naumwa umwa.
Umebana na kazi, umebana na nini.
Yaani naumwa umwa, yani nilikuwa siko sawa.
Yeah, alikuwa yuko sawa kweli. Kwa hiyo ndio maana alikuwa haji. Kwa hiyo simlaumu.
Sio hai, ndio maana kwa hakili. Kwani wewe mbona una wiki sasa hivi huji kwangu? Yaani umenisusa au kuna kosa mimi na nyinyi?
Hamna. Na hatuwezi kugombana na wewe shemeji, maana tunaheshimiana sana.
Ah, basi vizuri.
Ila sisi tunashukuru kwa sababu umekuja kutuona. Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Mko salama lakini.
Ah, kabisa.
Kabisa.
Kabisa?
Kabisa.
Basi sawa.
Ila mimi nakuahidi siku mbili hizi nitakuja kukuona. Haina shida shemeji. Karibu tena.
Basi yaani mje kwangu kule.
Hamna shida, mimi nitakuja.
Haya bwana.
Nitakuja shemeji.
Haya.
Kwako nyumbani, kwa kwetu kwako.
Haya haya bwana.
Haya bwana.
Haya, kwa heri.
Bwana mlinde mdogo wangu huyo.
Ah, usijali shemeji.
Haya haya.
Haya bwana.
Haya.
Karibu sana.
Haya.
Ah, shemeji mchangamfu kweli.
Yaani ole wako ungeongea. Oya, ningekubonda. Hey, ubwabwa ungekuwa mchungu. Hey. Hey. Yaani ole wako ungeongea ndugu.
Sawa. Ndio maisha yangu nishazoea, nitafanya.
Watu wakija wewe unachangamka hivyo hivyo.
Bwana. Umeona kabisa, kwa nini vitu vingine usinisaidie na wewe? Unafanya nini hapo?
Mimi kwa kweli siwezi. Bado yaani kinachotakiwa ufanye tu hapo, kachukue mboga upike na zile nguo ufue uanike.
Da. Sasa nitafanyaje? Ndio maisha ndio ya shida. Sawa.
Hodi.
Karibu.
Ah, kungwi na makungwi. Naona huku umepoa.
Niambie. Niko.
Ambie.
Sina la kukuambia, karibu.
Umemkuta jamani?
Hayupo ndugu yangu.
Tu hapo hapo. Hakitakiwi kupoa. Ndugu yangu bwana ananilalamikia unamnyima unyumba.
Haya, niambie.
Nikajiuliza, kungwi huyu huyu anayewafunda wengine ndo anamnyima ndugu yangu unyumba. Mwaka wa 6 nikagundua ndo maana hamna watoto. Kwani unamfanyia hivyo?
We mambo ya watoto hayakuhusu ndugu yangu.
Sasa kwani unamnyima unyumba sasa?
Sasa kama mimi kungu na wafunda wengine wawape mabwana zao nyumba, alafu mimi nitamnyima yeye unyumba kweli?
Analalamika bwana, anasema karibu mwaka wa 6 sasa, ukiamua mpe Jumatatu, Jumatatu, Jumanne, Jumanne. Kasema sasa hapa ngoja, kama unavyojua friji yangu alipozi, nikasema lazima niyafikishe. Yakilala humu yatanigoga.
Nashukuru kwa kunifikishia.
Mpe bwana huyu.
Talifanyia kazi.
Sio kufanyia kazi tu, mpe unyumba bwana.
Haya bwana, nitampa. Miaka 6 tuna mtoto hayakuhusu, sawa? Subiri niingie ndani kidogo.
Ni tena maji ya kunywa basi.
Haya, nakuja.
Ni huyu?
Umeenda kumfikishia kijumbe sikupi nyumba.
Ndio kakwambia.
Ndo kaniambia, ndo kanifuata hapo nje sasa hivi.
Muongo yule, mimi sijamwambia chochote.
Nimelia.
Amejuaje sikupi nyumba?
Ndio sijui hata mganga yule.
Yaani nakwambia hivi, leo utanitambua huku ndani.
Sasa mke wangu unashindwa kuniambia.
Ah, mjumbe kasusa. Vipi? Ah, mimi najua wewe una ubuyu.
Ndugu yangu nimekuita hapa nataka nikwambie. Huko kumekucha.
Umekucha vipi?
Huko mambo sio mambo. Dada yako anapiga mume wake.
Dada yangu huyu namjua mimi huyu.
Oh, mambo huko yameshaharibika huko.
Hii tabia kaianza lini?
Oh. Anampiga, yani nimeshuhudia kwa macho yangu mawili, anamkunja mwanaume analia kama mtoto yule.
Anampiga vipi?
Oh, nimeshuhudia kwa macho yangu mawili. Shemeji yako amekunjwa analia kama mtoto. Dada yako anapiga huyo.
Hii tabia kaianza lini huyu dada huyu?
Oh, ninakwambia.
Wakati kule nyumbani alikuwa hana tabia hiyo.
Sasa nenda ukajionee mwenyewe.
Nenda ushufike mwenyewe ujionee. Anapiga huyo.
Wewe umetoka huko?
Kumbe kwenu ni mabondia. Ndio unatoka hivi sasa hivi nawe nenda ukashuhudie.
Hebu koja. Dada huyu kwanza kama utajifunza lini bondia huu? Eh? Koja. Mjumbe Kasusa hapo kaniambia hapa njiani kwamba mdogo wako anapigana na nani? Na shemeji yako. Yaani nyie kwenu mmekuwa kabisa mabondia.
Hapa.
Mmekuwa mabondia nyie kwenu. Kaambia dada yangu huyu namjua mimi.
Mume wangu labda umuulize mume wangu labda yeye amemwambia, lakini mimi hata simjui.
Bwana shemeji kweli.
Najua mimi na mke wangu tunapendana. Hamna siku kama za kugombana sisi. Kwa hamna lolote. Kama mzee Kasusu akwambia, mjumbe Kasusu. Unajua yule kwanza mtaani hapa mtu ambaye anapenda sana mambo ya mbea mbea, kwa hiyo hamna la ukweli kati ya hayo.
Najua linalozungumzwa lipo.
Najua, lakini hapa hamna kitu kama hicho.
Basi sawa.
Kama lingekuwepo nisingekuficha.
Basi sawa. Mimi langu kwa sababu nimetoka huko mbio. Nimekuja huko mnasema kwa nini huyu anampiga mumewe kwa ajili gani? Umeona? Nikasema huyu atamuua mtu wake. Kwa ajili gani ampige mumewe?
Pole sana shemeji.
Haya haya. Mimi bana ngoja niondoke.
Haina shida, haina shida.
Sababu huko alipokurupusha huko. Nikasema ngoja niende kwanza kwa shemeji. Sababu huyu mdogo wangu huyu.
Kweli kweli kweli. Kweli kabisa.
Na kama shemeji unanificha ficha.
Siwezi kukuficha lolote, siwezi kukuficha lolote.
Haya.
Haina shida.
Jamani, haya mimi naondoka.
Haya.
Haina shida shemeji. Karibu tena bwana.
Haya haya.
Haya bwana.
Nani kaenda kumfikishia kaka hayo maneno?
Hujamsikia hapa kamtaja nani?
Hii, huyo kijumbe yani nitamfuata.
Muda ule hapa nimekwambia yule Mongo kana mimi ndo Mongo. Sasa hivi tena yeye amekuja. Wewe nani kamwambia kama tena?
He, kijumbe namfuata. Wala hata sikawii. He, sikawii ndo nanyanyuka hivyo nimfuate kijumbe wala sikawii. Kijumbe atakuambia kila siku. Mwe.
Ndio. Wewe kayapata kwa wengine, hasa atakuja kuyapata kwangu. Nimechoka.
Kusikia.
Hamna. Nilikuwa naomba.
Nimeku.